Mei 9, 2024, chama kikuu cha ushirika Runali kimekabidhi zaidi ya viroba 800,000 kwa viongozi wa vyama vya AMCOS kwa ajili ya kuanza msimu mpya wa zao la ufuta. Akizungumza katika makabidhiano hayo, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Nachingwea Adenan Mpyagila, ambaye ndiye alikuwa mgeni rasmi, amekipongeza chama kikuu cha ushirika Runali kwa kutoa vifungashio hivyo pamoja na vifaa vingine kama vitabu kwa ajili ya kuanza rasmi kwa msimu mpya wa zao la ufuta. Lakini kwa upande wake, meneja wa chama kikuu cha ushirika Runali Jaida Hassan ameeleza kuwa vitabu pamoja na vifungashio hivyo vitakwenda katika wilaya zote tatu zinazohudumiwa na chama kikuu cha ushirika Runali, yaani halmashauri ya wilaya ya Ruangwa Nachingwea pamoja na Liwale. Hii ni Alfa TV. Jina langu naitwa Betram Chopa.
Napongeza sana Runali kwa uharakishaji wa kupeleka vifungashio, na leo tumewakabidhi vyama. Kwa hiyo naamini ununuaji wa ufuta hautachelewa, nendeni mkanunue kwa wakati, kwa sababu tunajua ukichelewa kununua kuna walanguzi watapita, watawalalia wakulima wetu. Kwa na nyinyi mkifungua magulio mapema, naamini kabisa mkulima maana ataenda kuuza kwenye chama cha msingi. Kwa akienda kwenye chama cha msingi, naamini kabisa atapata stake ile ambayo anatakiwa apate. Mkichelewa itakuwa sasa anapata stake ile ambayo atakiwi apate, kwa sababu ataenda kuuza kwa mlanguzi. Naamini kabisa kama Runali wamefanya kazi yao, kwa bado kilichobakia ni sisi tu wa AMCOS tukafungue magulio mapema ili waweze kuuza wakulima wetu mazao yetu mapema.
Kwa majina naitwa Jahida Hassani, ni meneja mkuu wa chama kikuu cha ushirika Runali kinachohudumia wilaya za Ruangwa Nachingwea na Liwale. Kulikuwa na zoezi la kuzindua ugawaji rasmi wa vifungashio au vitendea kazi, kwa maana ya kwamba viroba, kamba pamoja na vitabu. Na viroba hivi kama ambavyo mnavishuhudia hapo nyuma na hivi ambapo viko hapa, tuna viroba 800,000. Tumeanza kuvigawa kwa wilaya zetu zote. Kwa hiyo vitawafikia wakulima wetu wote ambao tutaenda kuzalisha mazao kwenye msimu huu. Tuna viroba 800,000 ambavyo vyote tayari vimeshafika, tuna kamba, lakini pia tuna vitabu. Kwa hiyo sisi kama Runali tulisema tusijiandae tu kwa mafunzo ya kuwapatia mafunzo ya watendaji wetu na wenye viti wetu, lakini pia tumeshajiandaa physically. Physically kwa maana ya kwamba sasa hivi hata kama tukisema tunaingia field kwenda kukusanya mazao, tayari kila kitu tumeshaandaa. Sisi Runali tuko tayari kabisa kuanza msimu wa mazao wa ufuta na mbaazi.
Naitwa Gaspar Mgimiroko, natoka Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania, kituo cha Naliendele. Tumejikita sana sana kuwakumbusha wakulima namna ya kuvuna, kuhifadhi na kutunza ufuta katika kipindi hiki kinachokuja ili tupate ufuta bora ambao utaingia kwenye minada. Lakini pia tumewakumbusha maandalizi ya zao la korosho kwenye utunzaji wa mashamba ili tuje kuvuna korosho ambazo ni bora. Tunatambua kwamba tunakaribia kwenye kipindi cha uandalizi wa mashamba kwa ajili ya zao la korosho. Hivyo tumewasisitiza wakulima kwa sababu sisi ni taasisi pekee inayohusika na uzalishaji hasa kwenye zao la ufuta, kwenye uzalishaji wa mbegu, na tumewasisitiza wakulima juu ya matumizi ya mbegu bora za ufuta. Katika muktadha huo, wakulima wameaswa kutumia mbegu bora za ufuta. Kwa mwaka huu ulioisha, msimu ulioisha, kupitia Wizara ya Kilimo, taasisi iliweza kugawa mbegu za ufuta kwa wakulima bure kupitia.